Karibu tena kwenye video ya 7, ambapo katika video hii tunaenda kuelezea kuhusu saikolojia na namna ambavyo saikolojia yako ina umuhimu katika kwenda kufanya matibabu kwa kutumia tiba lishe. Saikolojia yako ina umuhimu gani? Kwa sababu saikolojia inakuhitaji wewe kwenye suala la tabia. Kitu chochote ambacho unakiona kinafanyika, basi huanzia mchakato wake kwenye akili. Kwa hiyo tunaposema saikolojia tunamaanisha nini? By definition, tukidefine maana ya saikolojia, tunasema ni tawi la sayansi ambalo linashughulika na michakato ya akili za mwanadamu pamoja na tabia. Wanasaikolojia wanaamini kwamba mtu anachokifanya, matendo anayoyafanya katika maisha yake ya kila siku yamechangiwa kwa sehemu kubwa na vitu viwili. Moja, yamechangiwa na urithi ambao amerithi kwenye familia. Mbili, yanachangiwa na mazingira ambayo amekuwa. Sasa tukija kwenye upande wa tabia, hasa hapa ndugu zangu, tunazungumza kuhusu tabia ya mtu kwenye suala la vyakula. Maana tumekuwa kwenye familia mbalimbali na kila familia, tamaduni za familia na jamii fulani zina mchango fulani kwenye aina za vyakula wanavyokula, aina za vinywaji wanavyokunywa. Na tunapozungumza kuhusu swala la kisukari, vyakula na vinywaji, hasa kisukari ambayo ni aina ya pili na ambayo ndio tunazungumzia zaidi kwa sababu ya waathirika wake ni wengi zaidi, basi kuna haja pia ya kuzungumza kuhusu saikolojia. Kwanza tutaizungumza saikolojia ya mtu mwenye kisukari. Tunapopata taarifa kwamba tumegundulika na ugonjwa wa kisukari, sio watu wote wanaweza wakareact sawasawa. Kila mmoja ataonesha badiliko la tabia kulingana na aidha alichorithi kwa familia, wazazi na watangulizi wa familia yao, au mazingira aliyokulia. Ndio maana likitokea jambo la kushtua, sio watu wote wanaweza kulia. Kuna wengine watalia, wengine watahuzunika, lakini hawatalia. Lakini kuna wengine wanaweza wasihuzunike kabisa na wala wasilie kabisa. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wetu wa kuhimili mambo unaathiriwa na saikolojia zetu, historia ya mtu na urithi ambao amerithi kwenye familia. Sasa ulipoenda ukapimwa, daktari akakwambia una kisukari, ulihisi nini? Je, ulihisi maisha yanakaribia kufika mwisho? Kama ulihisi hivyo, hiyo sio nzuri sana kwenye saikolojia yako. Je, ulihisi kwamba sasa umeshapata tatizo kubwa ambalo hauwezi ukakabiliana nalo? Kama umefikiria hivyo, pia hizo fikira sio nzuri, kwa sababu mwisho wa siku, maadamu bado uko na pumzi, maadamu bado uko hai, unaweza kukabiliana na matatizo yote na ukaendelea kuwa hai. Kwa cha kwanza ni kuwa na mindset, uwe na ule ujasiri wa kujua kwamba pamoja na kwamba nina shida fulani, bado ninaweza nikakabiliana nayo. Lakini pia unatakiwa uwe unatafuta taarifa sahihi kuhusiana na tatizo husika, kwa sababu ukipata taarifa zisizo sahihi zinaweza zikakupeleka kwenye msongo wa mawazo, ambapo ukiingia kwenye msongo wa mawazo Tatizo baya ambalo huwa linatokea ni kwamba kinga yako ya mwili inashuka wakati ukiwa una msongo wa mawazo. Kwa hiyo ule ugonjwa utakuwa unakwenda kwa kasi sana, kukua kwa kasi sana ndani ya muda mfupi, kwa sababu umeingiza tatizo jingine ambalo linakupelekea kushuka kinga ya mwili. Kwa hiyo unapojua au unapoambiwa kwamba una kisukari, unachotakiwa kufahamu, ujue kwamba ndio una tatizo, lakini tatizo lako linaweza kupata ufumbuzi, na unatakiwa uamini hivyo, kwa sababu usipoamini unajiumiza wewe mwenyewe, na kutoamini ni kwenda kinyume na ukweli, kwa sababu ukweli ulivyo ni kwamba kuna wenzako ambao wameishi na kisukari kwa miaka, lakini baadaye wakafanya program, wakafata maelekezo ya wataalamu na wakarudi kwenye hali yao ya kawaida. Usije ukaniambia kwamba wao ndio wana bahati sana, lakini wewe hauna bahati hata kidogo. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusu saikolojia, hasa tunaangalia tabia zetu, namna zinavyoweza kuathiri tatizo, aidha liwe kubwa au tuweze kukabiliana na lile tatizo vizuri. Kwa hiyo cha kwanza, ili kukabiliana na tatizo ambalo litakuletea athari kisaikolojia pale unapogundulika una kisukari, cha kwanza kikubwa ni kutafuta taarifa sahihi. Upate taarifa zilizo sahihi, kwa sababu kuna watu wanatangaza au wanasema kwamba ukiwa na kisukari hauwezi kupona kabisa. Ukishapata taarifa za namna hiyo, unaweza ukaanza kuandika wosia, unaweza ukaanza kutoa maneno, kauli za mwisho mwisho, wakati kumbe bado uko na nafasi kubwa sana ya kuweza kuishi na ukiwa na afya kama mtu mwingine. Kwa hiyo cha kwanza ni kubadilisha mtazamo na kujua kwamba tatizo hili linaweza kupata ufumbuzi. Lakini cha pili, tunahitaji kubadilisha tabia kwenye upande wa vyakula. Mtazamo wako kuhusu chakula ni upi? Watu wote tunakula chakula kwa mitazamo mikubwa miwili. Mtazamo wa kwanza, tunakula chakula ili tuweze kuishi. Lakini mtazamo wa pili ni kwamba tunakula chakula ili kuburudika. Kwa hiyo utakuta wengi wanaokula chakula, hasa wale ambao hawajagundulika kwamba wana kisukari, wanakula chakula kwa malengo hayo mawili. Ukishagundulika una kisukari, pia unakula kwa malengo mawili, lakini lengo la kwanza linabaki lile lile kama la watu wengine, ila lengo lako la pili linatakiwa kubadilika. Lengo la kwanza tunakula ili tuishi, na wewe utakula ili uishi. Lakini lengo lako wewe la pili sio kula kwa ajili ya kujiburudisha, bali ni kula kwa ajili ya kujitibu, kwa sababu aina ya ugonjwa unaoishi, kichocheo chake kikubwa ni aina fulani za vyakula ambavyo wewe unatakiwa kuvipunguza siku hadi siku ili kuweza kurudi katika hali yako ya kawaida. Kwa hiyo mtazamo wako kuhusu chakula inabidi ubadilishe ule mtazamo. Ukishafanikiwa kubadilisha mtazamo, hiyo ndio itaenda athiri tabia yako ya ulaji. Kama zamani ulikuwa unakula ugali mkubwa, sasa utaanza kuangalia kupunguza matumizi ya ugali. Kama ulikuwa unapenda kula wali mwingi, sasa utaenda kuangalia matumizi yako ya kila unapokaa kula wali, unajua kwamba ninaingiza shida kwenye mwili wangu. Kwa hiyo niingize shida kwa kiwango gani? Nikiingiza shida kwa kiwango kikubwa nitapata shida kubwa zaidi, na nikiingiza shida kwa kiwango kidogo nitakuwa ninapata shida kidogo. Kwa hiyo huo unafahamu, na hiyo itakupelekea kuweza kuzoea ule mtindo wa maisha wenye afya wa kupunguza vyakula vyenye glycemic index kubwa na kula vyakula vyenye glycemic index ndogo.
Kwa hiyo tunachoshauri kama wataalamu, tunashauri kwamba tuanzie kubadilisha mtazamo kuhusu vyakula, kwamba ukishagundulika na kisukari unatakiwa ujue kwamba lengo lako la kula linatakiwa kubadilika, kwamba unachotakiwa ni kula ili uishi, lakini mbili, ili ujitibu. Kile kipengele cha kuburudishwa na chakula sasa kwako wewe inakuwa sio kitu salama sana. Na tunapozungumza hivi, kuna vitu ambavyo ukivizingatia ndivyo vitakuongoza katika mabadiliko ya tabia. Kabla hujafanya jambo, unashauriwa kujaribu kutafakari mwisho wake ili kuweza kujua kama mwisho una madhara au mwisho wake una faida. Kwa hiyo katika nyenzo zitakazo kusaidia kuweza kubadilisha tabia ni kuangalia kwamba madhara ya kile unachokiingiza kwenye mwili wako, madhara yake ni nini? Tunapozungumza kuhusu kisukari, tunazungumza madhara yanayohusiana na kushindwa kufanya kazi sawasawa ogani za mwili wako. Kwa mfano, tunazungumzia kupata matatizo ya uoni, uoni hafifu, lakini mpaka kupofuka macho. Tunazungumzia kupata kidonda kisichopona ambacho inaweza ikapelekea kukatwa kiungo kama ni kidole ama mguu ama mkono na kadhalika. Tunazungumzia kufeli figo. Lakini tunazungumzia kukosa uwezo kwenye masuala ya uzazi, tendo la ndoa. Tunazungumzia vile vile madhara ya stroke. Sasa wakati unaenda kula chips, unaenda kula chapati, unakula wali, unakula ugali wa sembe au hata wa dona, lakini sima kubwa. Jaribu kufikiria kwamba hivi vyakula ni vitamu kiasi gani mpaka viwe vinashinda madhara ya stroke kwa mfano. Kwamba potelea mbali ni bora upate stroke lakini usikose utamu wa pilau. Unatakiwa ujiulize swala kama hilo kabla ya kuamua kula kile chakula. Kama unaona ni sawa kufeli figo, potelea mbali, lakini usikose utamu wa chipsi, huenda utamu wa chipsi una faida zaidi kuliko hasara za kufeli figo, basi ukichagua kula chipsi. Kikubwa ni kwamba unatakiwa ubadilishe tabia yako ya ulaji. Kwa hiyo unachotakiwa kuzingatia ni uzingatie mwisho wa chakula chako unachokula kinaenda kufanya nini mwilini, na namna ambavyo nilieleza kwenye somo la glycemic index, nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Wewe mwenye ugonjwa wa kisukari, maana yake sukari imeshazidi kwenye mwili wako, sio tu imetosha, bali imezidi. Na kuonesha kwamba imezidi, ukienda haja ndogo inatoka nyingine, kwa maana haiwezi kufanya kazi kwenye mwili wako. Itakuwa sio kitu cha maana kuongeza tena sukari kwenye mwili wako. Kwa hiyo itakuwa ni hekima kujua kwamba hiki kinachoniongezea sukari ikawa nyingi zaidi, ninatakiwa kukipunguza ili kuweza kupata nafuu ya hili tatizo ambalo linanisumbua. Kwa hiyo kipengele hiki tulikuwa tunaangalia saikolojia na tunaangalia tabia yako, namna aidha inavyoweza kuchochea tatizo au inavyoweza kukusaidia kulitatua lile tatizo. Kwa sababu kuna bwana mmoja ambaye niko naye kwenye grupu langu la watu ambao ninawahudumia. Huyu bwana yeye kuna wakati alinitumia message, amepima ile wanaita fasting glucose level asubuhi alipoamka akakuta ana 6.8 millimoles per liter, ambayo tayari sukari imeshazidi kipimo kabla hajakula kitu chochote.
Nikamuuliza ulikula nini jana kabla ya kulala? Akaniambia alikula wali, na akasema kwamba anashindwa kuacha kula wali, kula ugali, anashindwa kuacha kula chips. Na anapozungumza kuacha kula, kushindwa kuacha kula, tunakusudia kwamba anakula heavy meals, yani anakula chakula cha kushiba, kwamba ni wali wa kushiba kama wali, kama ni chips za kushiba kama chips. Kwa maana kama ukipima kwa kipimo, kama anakula let's say anakula robo kilo, maana yake zaidi ya nusu, zaidi ya tatu ya nne ya kile chakula anachokula ni ule wanga. Kwa hiyo hili tayari ni tatizo, na naweza nikasema kwamba kwenye kipengele hiki cha saikolojia na namna ambavyo tabia yako inaathiri tatizo, ni kitu ambacho unahitaji kujizoesha taratibu taratibu. Programu yetu ina lengo pia la kukusaidia kisaikolojia kuweza kujizoesha na kuacha tabia ya ulaji ambayo ina athari na inazidi kuongeza tatizo lako la kisukari. Naomba tuishie hapa kwa sasa hivi ili twende tukaangalie video itakayofuata, ambayo video hiyo sasa ni uchambuzi wa aina za vyakula kwa kiwango ambacho wewe mgonjwa wa kisukari unatakiwa kula, na hii tunaita sahani ya afya, ambapo hapo sasa naweza nikasema tuko katikati ya program. Kwa hiyo naomba kila tutakachokuwa tunaongea uwe unakiandika na kukizingatia kwa umakini zaidi. Tuonane kwenye video inayofuata. Chao.